Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba wakati Tanashadonna Oketch kabla ya tuzo ya BET kutoka aliweza kuweka ujumbe fulani bwana, na ujumbe huu wadaku huwa hatushindwi na jambo jambo linapotokea basi tunakutaarifu kwamba ilitokea kitu gani. Sasa bwana aliandika hivi kupitia upande wa Insta story, Tanashadonna Oketch aliandika maneno yafuatayo. Akasema, doing the same thing over and over and expecting different result is called insanity. Au sio? Akimaanisha kwamba kufanya kitu hicho na hicho, yani kufanya kitu fulani, yani kimoja mara kwa mara, au sio? Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba hauwezi kuvuna, huwezi kupanda mahindi ukavuna maboga. Sasa akasema hiyo inaitwa ni uenda wazimu. Kupitia Google na dictionary, na maana kwa Kiswahili hata ukiangalia katika dictionary insanity maana yake ni uenda wazimu. Sasa anasema kwamba kufanya kitu mara kwa mara na ukategemea kitu tofauti, hiyo inaitwa uenda wazimu. Au sio bwana? Kwa hiyo hapa ni kama alikuwa anajaribu kuwaelezea watu kwa mafumbo kwamba Diamond kufanya labda kutojali chochote, kuonekana kwamba haparticipate chochote, na asije akategemea kwamba atakuja kupata result tofauti na yale alikuwa ameyapanga. Kwamba kama sasa hivi ameonekana kumtenga Tanasha na kufanya mambo mengine na Zari, basi asitegemee kuona kwamba anakuja kufanikiwa, labda baadaye kuja kuona kwamba kuna huruma yoyote ambayo itakuja kutokea. Labda ni mtazamo wangu, wewe utadondosha katika upande wa comment section. Sasa katika hiyo caption baadaye akaweka video ikimuonyesha Tanasha na pamoja na mwanae, yani ikimuonyesha yeye Tanasha pamoja na mwanae wakiwa wanacheka, au sio? Wakiwa wanacheka na wakawa wameandika maneno fulani hivi ambayo ni amor de mi vida mi amor. Sasa hayo ni maneno fulani ambayo Tanasha waga anapenda kutumia lugha tofauti, Kifaransa, Kibelgiji, whatever. Sasa Team Zari wakaweza kuchukua na kuweza kuscreenshot na kusema mbona kama anachekwa mtu hapa, the way ambavyo wanacheka, the way ambavyo wanafurahi Tanasha na mwanae, kuna kakitu ambako kanaendelea na kwa nini wanacheka, unaona? Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, maana yake ni kwamba ni ujumbe fulani alikuwa ameutuma. Akasema hii ilikuwa ni kabla ya Diamond hajachukua, kabla ya tuzo Diamond hajafika kule Marekani. Hebu acha chuki. Haya, mwingine akasema kwamba she posted that the way she's unbothered, au sio bwana, kwamba alikuwa amekerekwa. Mwingine akasema ila huyu mtoto amefanana sana na Diamond. Akasema huyu naye akwende zake. Huyu Tanasha naye pia aweze kwenda zake, au sio? Haya, mwingine akasema she was trying to act like Zari and Tiffah. Kweli this baby mamas hawampendi Papa but wanataka kuwa Zari. Kwamba jinsi ambavyo wana act na NASEEB Junior ni kama wana act kama Zari na Tiffah wakiwa pamoja, na hawampendi Diamond lakini wanataka kuwa Zari. Yani hawampendi Diamond lakini wanataka kuwa kama Zari. Yeah, mwingine akisema what human are worse than panya, hata panya wana sense. Haya bwana, kwa inaendelee na comment nyingine amesema jealousy is a bad disease, get well soon Madam Craft, kwamba wivu ni mbaya sana na ni ugonjwa mbaya sana, kwa hiyo upone kwa haraka. Haya, mwingine sema this girl is comfortable with life, not rich but comfortable. That issue is non-issue to her. Domo has issue with his countrymen. Wow, ndio wame gang up to vote against him. Atengeze nyumbani wa kwanza, then see the wonders.
Kwamba huyu Tanasha yuko comfortable na maisha yake, sio tajiri lakini yuko comfortable, kwamba issue yake pamoja, issue yake ni issue yake, yani anafanya mambo yake yeye kama yeye. Diamond ana issue yake na ile nchi ya Tanasha, na ndio maana waliweza ku comment kuhusiana na kwamba hawezi kushinda hiyo tuzo ya BET. Haya, mwingisema kwamba nauliza ushoga umeishia wapi siku hizi, sioni tukicomment, kwamba comment ambazo Tanasha ana comment katika page ya Hamisa, anasema kwamba ushoga utakuwa umeisha, kwamba Tanasha pamoja na Hamisa hawako vizuri. Mwingine anasema kwamba watu ni wabaya, alafu ataanza kulia usaidizi wa mtoto, au sio? Kwamba watu ni wabaya, alichokifanya Tanasha pengine anategemea baadaye aje apate msaada kwa Diamond, kwamba aje apate child support. Mwingine anasema anatafuta kiki huyu, muziki umemshinda, nyimbo ilihiti ni gere tu sasa ana Haya jamani. Mwingine anasema Zari una chuki au sababu hakuna hata mtoto mmoja wa kwako alofanana na Mondi ambaye ndio baba wa watoto wawili. Asa huyo ndio kopi wa Mondi. Kwamba Zari, kwa nini una roho mbaya? Na usio bwana una chuki na au kwa sababu hakuna mtoto mmoja ambaye alifanana na copyright na Diamond. Sasa huyo ndio kopi ya Diamond. Haya, mwingine anasema Zari umesahau, alafu wamepiga ile clip ya Zari na Tiffah walipokuwa anacheka eti na yeye na mwanae wameiga. Kwamba Tanasha na Naseeb Junior the way walivyokuwa wanacheka katika ile clip inaonekana ni kama walikuwa wanamuiga Zari pamoja na Tiffah, na ni kiki ni Zari. Hapa anasema kiki ni Zari, kwa wamefuata kiki ya Zari. Haya, amesema wow, what a sweet smile the boy really looks like pop. Manake huyu Naseeb Junior tabasamu lake ni kama la Diamond. Haya, anachekwa Diamond. Kwa hiyo hapa ni kama wanasema kwamba Tanasha Naseeb Junior wamuiga Zari, wamcheka Diamond kama walivyofanya Zari pamoja na Tiffah. Yeah, the way ambavyo wanafanya hawa timu Zari nao pia wanasema kwamba inaonekana wametuiga sisi. Kwa hiyo Tanasha amesema kwamba kufanya kitu hicho hicho usitegemee matokeo tofauti na kile kitu ambacho unakifanya. Na afu baadaye kuna baadhi ya clip ambako kanaonyesha wakiwa wanacheka. Sasa hapa wakasema kwamba inaonekana Tanasha anamuiga Zari the way ambavyo ana react, lakini pia ana jinsi ambavyo anafanya mambo yake na Tiffah inaonekana kama anamuiga, au sio? Kwa hiyo wewe yapi maoni yako kuhusiana na hili? Na Tanasha je, anachokizungumza je, mwisho wa siku atakuja kumrudia tena Diamond kwa ajili ya kumuomba msaada? Tukutane katika next update, hakikisha una subscribe, share, like.